Mtazamaji wa Showtime Updates, umetisha sana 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 kutujoin kwenye episode ya 7 ya Face to Face, kipindi ambacho kinakukutanisha na mastaa kibao, umeona bana, katika nyanja tofauti tofauti, kwenye muziki, kwenye maigizo, kwenye comedy ama chochote tu ambacho kimemfanya mtu ajulikane. Tunakutana nao hapa na tunakaa nao katika viti hivi viwili. Mimi nakuwa nao hapa na tunapiga story kibao. Kikubwa zaidi ni kuwafahamu vizuri mastaa hawa, ni kuweza kujua walitokea wapi, ni kuweza kujua waliwezaje kuhakikisha kwamba ndoto zao wanazifikia, at the end of the day kuishi ndoto zao. Kama wewe una ndoto na unatazama show ya Face to Face sasa hivi, ukitazama hizi interviews zinaweza zikakupa nafasi, zinaweza zikakupa njia ama zikakupa namna ambayo unatakiwa kufanya at the end of the day uishi ndoto zako. Big up sana kwako. Showtime Updates ndio YouTube channel yetu, make sure una subscribe, au sio bana? Sio kusubscribe tu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi, sawa, lakini pia kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Renato Skiluvia Bizzo, Bizzo Showtime kwenye IG, kwenye Instagram account yangu, lakini pia link nimekuwekea kwenye bio ya Instagram account yangu kwa ajili ya kukuleta moja kwa moja kwenye YouTube channel hii na kuweza kuona kila kitu ambacho tunakiweka hapa. Karibu sana. Episode ya 6 tulikuwa na Evodia, au sio, ama NJELEKELA WA FUTUHI. Najua umeenjoy sana kusikia story mingi kutoka kwake na kumfahamu vizuri. Na episode ya 7 leo tumekuwa blessed na Sajna, mmoja kati ya artist wa Bongo Flava wa muda kidogo, ambaye tunaenjoy sauti yake, tunaenjoy muziki wake, tunaenjoy maandishi ambayo anakuwaga anaandika. Sajna, karibu sana kwenye Showtime Updates.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Long time mwanangu, huonekani.
Da, namshukuru Mungu uzima tu, unajua?
Unajifungia sana.
Hapana, harakati zinaendelea.
Okay.
Unajua kuna watu hawezi kujua kwamba unafanya kitu gani kingine.
Sure.
Kwa hiyo tofauti na muziki, kuna watu tunawasaidia, kuna watu wanatusaidia pia.
Okay.
Ya, ni hivyo.
Tofauti na muziki unafanya nini? Kitu gani kingine?
Kama hivyo tumefungua nani yetu hiyo inaitwa Funguka. Kwa hiyo bado tunakoma nayo ili ifike sehemu fulani.
Funguka ni nini? Funguka ni NGO ama ni shirika ama ni harakati ama ni movement?
Ni kama harakati fulani hivi, lakini ninapozidi zidi kwenda huko itakuja kuwa kama udaku fulani hivi, lakini kila mtu anazungumzia hisia yake katika ile udaku.
Kitu kikubwa zaidi. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Karibu sana kwenye Face to Face. Of course hapa nimeshakaa na mastaa kibao. Kuna hicho kitu ambacho umekaa wewe, nimeshakaa na mastaa wengi kidogo. Na bahati nzuri episode ya 7 nimekupata wewe. Watu wengi wanakujua, wanakufahamu, wanasikiliza muziki wako, si ndio? Wanahitaji kukufahamu wewe vizuri. Mimi nakufahamu kwa jina la Sajna na najua mashabiki pia wanakufahamu kwa jina la Sajna. Jina lako halisi ni nani na ulizaliwa mwaka gani?
Naitwa Faraji Twaha Ibrahim Kipara. Nimezaliwa Twaha Ibrahim.
Faraji Twaha Ibrahim Kipara. Okay.
So nimezaliwa mwaka 90.
Okay, sawa.
Mwanza hapa hapa.
Sawa.
Ila harakati za muziki wangu nimeanza kufanyia Igogo, ambapo ndo baba zangu wamejenga, mama zangu huko.
Okay. Kwa umezaliwa na kukulia Igogo kumbe.
Yeah.
Igogo sehemu gani? Kwa sababu Igogo pale kuna mitaa mingi.
Igogo, yani Igogo tu ile.
Mimi Igogo naijua vizuri. Kuna Igogo, kuna Mlungushi, kuna pale kwa Mabruki, kuna Police Line, sawa.
Mrungushi, kuna kwa Mabruk, kuna kwa Magere. Sasa huko kote
Kuna hapa juu kwa nani hapa? Kuna jamaa mmoja hivi ana kiduka duka hapa hivi maarufu sana kwa Magere, umeelewa?
Magere. So yani umeona mimi kote huko.
Ni Igogo sehemu gani?
Huko kote ni kwetu mimi.
Okay.
Mara ya kwanza nilikuwa nacheza mpira huko kwa Mabruki.
Sawa.
Nacheza mpira huko nani mashine ya Umoja.
Yeah.
Umeelewa?
Sawa. Police Line pale.
Kote kote kuna masela wangu huko, yani kote nimekulia kwa, najumlisha kwamba ni kwetu kote, kwa sababu kuna ndugu zangu, kwa sababu ni ndugu zangu ambao wamesoma Azimio, ila mimi nilikataa kusoma pale kwa sababu nimesomea Bugando Primary School.
Okay. Ni hudi yako wewe. Sawa. Azimio shule ya msingi pale. Okay, wewe ulisomea wapi? Bugando shule ya msingi. Kwa maana yake ulikuwa unapanda, unatokezea Mwatex pale, una drop kidogo kabla mwanzo sekondari Bugando shule ya msingi hapa.
Yeah, ya Mwatex yenyewe club ina na kipindi inapigwa mimi nahisi na kuwa.
Yep. Unapita pale unaingia hivi. Okay.
Kwa hiyo kuna harusi za mablo pale, kwa hiyo tunahusika pale, tunaenda kuona.
Zilikuwa zinafanyikiaga pale.
Kwa hiyo nikishafika pale Mwatex,
Mimi nimezaliwa na kukulia pale Mwatex, kwenye zile gorofa za Mwatex pale.
okay, basi wewe jirani yangu.
Kabisa yani. Umeona bara.
Asante sana.
Noma sana. Nataka nifahamu, unasema kwamba umezaliwa mwaka 90 kabla ya harakati zako za muziki. Nataka nijue kwenye familia mmezaliwa wangapi, wewe ni mtoto wangapi, baba na mama walikuwa pamoja ama wewe umelelewa labda umamani tu au umelelewa labda ubabani tu, kwa sababu katika maisha yetu unajua Kiafrika hizo ni issue za kawaida sana.
Mimi mama yangu kipindi nakuwa mie, mama yangu alikuwa amesha Kuna matatizo yalitokea na baba yangu.
Okay.
So mama akawa kama akajichenga hivi akamwachia mshua mipango yake, si ndio?
Akajichenga. Okay.
Kwa mimi nimekaa na mama sana, mama bati alipata mwanaume mwingine.
Ah, okay, sawa. Kwa kumbe akaolewa na mwanaume mwingine, kwa na baba mwingine pia.
Akawa mwanaume mwingine akawa ananilea yule.
Okay. Baba mlezi.
Ila baada ninapokuwa kuwa hivi, kwa sababu nilikuwa nakulia ni Igogo hiyo hiyo, mama naye akapata mwanaume mitaa ya Igogo hiyo hiyo.
Okay. Sawa sawa.
So kuna ndugu zangu nilikuwa naona ambao wa mama yangu wa kambo. Unaelewa, kuna wengine blaza, wadogo zangu, umeelewa?
Ah, yani sijakuelewa vizuri na mtazamaji nadhani hajakuelewa.
Okay.
Kwamba of course kwa mama wewe ni mtoto wa kwanza.
Hapana.
Kwa mama sio mtoto wa kwanza.
Sio, yani nataka niende kule nikuelekeze.
Okay.
Kwa nilikuwa nakutana na wale, lakini kuna brother zangu na sister zangu ambao walikuwa wanakaa na baba, ambao wametoka tumbo moja na mimi kwa mama yangu, ambao nadhifa.
Okay. Ah, sawa. Kwa wakati mama anasepa alikuchukua wewe.
Alinichukua mimi tu na ndo akanilea mimi tu.
Okay.
Ndo
Sawa sawa. Mko wangapi? Toto, yaani jumla mko wangapi?
katika kwa mama yangu tu, kwa mama yangu tupo watano.
Yeah. Wewe ni wangapi?
Mimi tukihesabu sasa, tukirudi katika uhalisia, kama mama asingekuwa amechomoka, mimi nilikuwa wa mwisho kwa mama yangu.
Labda amechomoka. Okay. Wa mwisho, ah, sawa. Ah,
Lakini kuna mdogo wangu tena mwingine baada ya yule mama kupata mtu mwingine.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nakuwa ndo namhesabu kama wa mwisho.
Akazaliwa mdogo wako mwingine ambaye ndio wa mwisho sasa. Kwa baba huku wewe sio wa mwisho pia.
Kuna wengi sana.
Kwa hiyo kuna wengine ambao walizaliwa baadaye.
Na ila tukirudi kwa mama yangu, mimi wa mwisho, na baba yangu kwake ananihesabu mimi wa mwisho.
Ni sawa sawa sawa. Kwa hiyo kuna mabro uliwaacha kwa mshua.
Ya mshua, yaani kuna bro wangu ambao wa tumbo moja wale, bro wangu yule na sister wangu na sister wangu, wale niliwaacha kwa mshua.
Ndio. Ndio. Okay.
Ila mimi nikachukuliwa na bi mkubwa.
Sawa.
Kwa hiyo bi mkubwa ndio akanilea nini?
Kwa nini bi mkubwa alikuchukua wewe? Labda pengine kwa sababu by then wewe ndio ulikuwa unahesabika wa mwisho na labda bado ulikuwa mdogo.
Ya afu mdogo pia.
Okay.
Kwa hiyo ndio mama alibidi anifanyeje? Aone ninaishi naye huyu.
Okay.
Kwa hiyo kuna brother wangu pia ambaye kwa mama yangu wa kambo. Alafu yani kuna brother wangu ni huyu ambao kwa mama wa kambo, alafu wanaofuata
Mm.
wote ni wadogo kwangu.
Ah, sawa.
Lakini ukikutana nao the way wanaonekana wenyewe ni wakubwa mpaka sasa hizi.
Ni wakubwa kwa sababu ya miili na nini.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hamkuwa mbali sana. Kwa hiyo mlikuwa mnakutana. Sometimes ulikuwa labda unaweza kwenda kwa dingi ukamsalimia, ukutana na mabro kule, mkakaa mkapiga story, ukakaa siku mbili siku tatu.
Tana naenda kwa bi mkubwa. Ndio maana ya kuwa kwamba unaweza ukaimba kitu kikubwa kwa sababu ya unajua kuna vitu mwingine anakuwa Mungu anamfungua kwa sababu ya mazingira aliyokulia.
Okay. Sawa kabisa ya.
Pia anaweza akatengeneza kitu kikubwa na kikampata mtu yoyote yule akaona da, huyu ana akili gani?
Kabisa. Mm.
Na pia Sajna anafeli wapi? Mbona ana akili kubwa sana?
Mm. Mm.
Kwa mazingira ndio kwa nimekulia, pia ninavyozidi kuwa naenda, sio kwamba nashindwa, ila nazidi kufunguka ili nipate kitu ambacho cha kuendelea kuwafundisha wenzangu pia.
Mm. Ambao umekulia ya, sawa. Sure. Mm. Yeah. Sawa. Mimi Igogo naijua vizuri. Igogo ni Kimwanza Mwanza hapa. Kwa mfano kwa Dar es Salaam labda utolee mfano labda wa labda Kigogo hivi, umeelewa vizuri.
Kigogo, Vingunguti.
Yes, yani ni sehemu fulani ambayo ni sijui niisemeje. Na vijana wengi, kwa sababu mimi nimekulia pale Mwatex, vijana wengi wa Igogo walikuwa kwanza kumaliza shule ilikuwa ni mziki, tumeelewa vizuri.
Yani
Na mwisho wa siku labda pengine wengi wao walikuwa wanaishia kwenye shughuli hizi ndogo ndogo. Kwa mfano kama kipindi kile sisi kwetu zamani wakati tunakuwa, nadhani wewe ulikuwa mdogo sana, wengi walikuwa wanapiga dili za kuiba mafuta Void, magari yakipita yale.
nitaka nitaje, najua
Kuiba mafuta Void kule chini, pale Pepsi pale, si ndio? Wengine kuna makarai huku Ujaluoni, kulikuwa kuna kiwanda cha makarai huku na majiko yale na Bugarika juu kule, umeelewa vizuri.
na Bugarika juu
Na labda pengine wengine kuishia kuwa labda pengine makondakta wa daladala pamoja na issue kama hizo.
na kwingine kuharibikia kuna sehemu fulani
Kwa yes, ya wengine kuwa wezi na nini, hiyo of course ilikuwa ni mitikasi ya kawaida. Kwako wewe ilikuwaje maisha yako ya udogo mpaka ukakua, maisha yako ya shule, kama uliweza kumaliza darasa la 7 ama form 4 ama ilikuwaje?
mpaka form 4 nilimaliza. Lakini tunarudi katika kitu kimoja ambacho binadamu yote anatakiwa akijue. Sio kwamba mimi nikikulia Igogo nitakuwa mbaya, ila malezi yangu na mama yangu yanakuwaje.
Sure.
Pia naangalia maisha yangu yakoje.
Okay.
Najua mtu kujiingiza katika sehemu kubwa ya ajabu ajabu, huyo kaumia sana na kuna sababu zinamuingiza.
Sure. Okay.
Lakini kiangalia kwamba mimi nakula,
Okay. Unavaa.
nalipiwa, hata kama nikivaa, unajua ni mimi ambaye nilikuwa navaa nguo zinachanika, Lakini nilikuwa nawaza kwamba nataka ninunue jeans kali, Viatu labda nikichukua, nilikuwa naishi na bro wangu pale kwa mama.
Okay. Mm, mm.
Sasa baada mama nimetoka, nikamwambia nataka nimuone mshua.
Mm. Mm.
Nimeenda.
Ndio.
Kwa ile bro, anakuta bro kanunua kibaskeli.
Mm.
Mimi naumia nitakipata lini?
Mm. Sawa sawa.
Umenielewa?
Okay.
Kwa sababu tunajua kipindi cha nyuma siwezi kuzungumzia wako hivyo.
Mm.
Ila ndio hivyo mama wa kambo hivi na hivi.
Okay.
Si ndio? Siwezi kumzungumzia vibaya kanifanya nimekuwa pia.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa unaona au mama yake ndio anampa hela kwa sababu mkubwa wangu hayupo hapa. Kwa hiyo nakomaa nikanunua na mimi baskeli ya gia.
Mm. Okay, safi.
Siku moja nikaja nikaangalia kwamba kuna kiatu nimekipenda natakiwa nivae.
Mm.
Nimekivaa, nimeenda kutembea sehemu. Amerudi, nimerudi ananiambia, "Ah, wewe sio unachukua viatu vyangu bila kuni." Kwa hiyo napata akili tena na kununua na mimi kiatu.
Yeah, sawa.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Nazidi kufanyaje kuumia.
Sawa.
Ila fika kuna siku na kuwa naimba, nasikia mdogo wako naye anaimba huyo.
Mm. Mm.
Labda brother anakuja huyo.
Mm.
Na akanifundisha mambo mengi.
Okay.
Siwezi kukataa na lazima niyazungumze. Kwamba ile kuninyima nyima ndio ilinifanya hasira ya kwamba mdogo wako anaimba bwana.
Okay. Yeah. Ilikuwa inakupa hasira ya kutafuta cha kwako.
Yeye labda ndo anatakiwa atoe moyo kwamba dogo atafika.
Mm. Mm.
Anaimba nini?
Mm.
Si ndio? Naye atakuwa msanii, umeelewa?
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nakutana tena na watu huko kwa Igogo, kuna mwanamke pale unapokaa kwenu ulipokulia wewe, Mwatex kuna hizo kota.
Mm. Mm. Yes.
Kuna msichana nikaa nimempenda.
Okay.
Umeelewa?
Na pale jinsi panavyoonekana pakishua fulani.
Ya ilikuwa hivyo.
Okay.
Ndio. Mpenda nini? Kanizingua sana, kanizingua sana hapo naenda natoka Igogo lakini kwamba naimba na kajamaa kanaimba hapo na track hii.
Kwa sababu labda pengine wewe unatoka Igogo na nini? Una track moja.
Track moja tu.
Ah, okay. Ah, track suit, yeah.
Suruali ya kuvaa navaa na viatu vya kuchezea mpira vile.
Yeah, okay. Mm.
Naenda Itupi napita, lazima nipite pale.
Okay.
Kanisumbua yule, leo ikatoka. Ila nikaapa kwa Mwenyezi Mungu, huyu lazima atanifuata tu.
Mm. Yeah, mwenyewe, yeah.
Nikapata tena kwa mbele kuna hizi kota za Motex afu za Bugando hizi.
Yes. Yeah.
Kwa mbele kama unaenda jeshini.
Yeah.
Kuna mtoto mmoja tena
Ilikuwa kuna ghorofa la bima, baadaye likaja kuwa la Bugando, alafu kuna nanili, kuna kota za Bugando pale za madaktari.
ya pembeni ndio anakaa hao wanaitwa mapadri manini ya.
Yeah.
Nimekaa hapa nikaona mtoto, unajua nilikuwa napigia mazoezi huko Bugando, yani kwamba msanii akiwa anaimba bwana lazima awe ana pumzi.
Yeah, okay. Sawa. Sawa sawa. Yeah, kwa kupasha kidogo nini?
Kwa hiyo lazima nikimbie kimbie kidogo nini nifanyeje? Naelewa nikutane na wauni walikuwa wanaitwa Manyirezo.
Yeah, sawa sawa, washikaji wale, yeah.
Mdogo wetu anaimba huyu, unajua yani msimguse, unajua naweza nikatembea muda wowote.
Mm. Mm.
Ndio akasikia Sajna anakaa na watu wa makundi.
Mm, okay.
Hapana.
Mm.
Sometimes naweza nikakaa na wale watu, inanisaidia mimi kurudi muda wote studio, kurudi nyumbani.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nikikutana nao wale hamna dogo nini shida.
Okay.
Umeelewa ule uhuni wa kitambo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo yule demu tena akaniumiza mimi.
Mm.
Huyo alikuwa anamjua Kidbwoy.
Okay.
Kidbwoy anamjua kabisa.
Okay.
Umeelewa? Kwa ile maisha ambayo yananifundisha kwamba naumia hivi, nafanya nini?
Mm. Kwa lazima ni struggle niwe na maisha mazuri, at the end of the day hawa waje wenyewe.
Kwa hiyo pia nimekaa na watu ambao ni mwizi.
Mm.
Watu ambao bana akilewa ugomvi, mwingine anamtukana mama yake, tunakutana nao.
Mm. Mm.
Mwingine bana mtaniambia nini yani. Kwa hiyo yale maisha sitaki mimi kuyafuata.
Mm. Badala ya kukuharibu yakakujenga ukawa imara zaidi.
Ya, ya ndio inachotakiwa binadamu yoyote aishi hivyo.
Yaani unakutana na changamoto katika maisha yako, changamoto hizo zisikupoteze.
Yaani inatakiwa uzisome
Ila changamoto hizo zikupe ziuzue fursa kuona namna ya kuwa mtu bora zaidi.
zikupe baraka kwamba uonyeshe ya kuwa bora zaidi, kwamba katika wale wengi nilipita mimi, si ndio?
Okay.
Na kuna wengine labda walishapita wamefanya nini.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo nikaona kuna maisha ya mama yangu hivi hivi, umeelewa?
Mm. Mm.
Haina shida, ngoja nikomae na nini?
Mm.
Kwamba nikiona kama nazungumziwa mpaka nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana nikafanya jambo. Alafu mimi nilikuwa naamini kwamba kulikuwa kuna watu hawajatoka, lakini naamini kuna watu, kuna story unazipata juu juu. Kuna mtu bana walikuwa kwa wanahangaika huyo. Yaani hawakuli hata kula.
Mm.
Wewe vipi? Unaelewa?
Mm.
Fanya job yako, ufanye kitu.
Mm.
Kwa hiyo nimefanya hivyo, nimekomaa, yani ni kwamba naenda studio nasoma, natakiwa nimalize darasa la 7 hapo.
Mm.
Ila nakutana hizo mbanga nakomaa.
Mm.
Kwa hiyo ile naenda studio kwa Samtimba ya E2P Records.
Mm. Yes, nakumbuka.
Bana vipi? Sasa tunaye tuna rekodi ngoma za kina Jisma Bof, wakina Cheriaman, Zedi Hanton, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inabidi ni stay wakina Bwana Misosi, ni mabrother ambao nimeanza kukutana nao.
Uchile. Mm. Mm.
Kwa hiyo nakuta dogo, unaweza kuimba jambo hapa? Naweza. Naimba.
Mm.
Naimba lakini katika video, sipo katika video.
Haupo katika wala hupewi credit zozote.
Yaani hata kuandikwa kwamba Satna hapa kaimba chorus hii.
Labda alifanya hizi back au na nini.
Chorus kabisa. Sipo.
Kwa hiyo ikawa kutia machungu zaidi. Huko tutafika, huko tutafika.
Ya
Mimi nachotaka nifahamu sasa hivi kwa sababu tuko mwanzoni mwanzoni mwa interview yetu, nataka nifahamu maisha yako ya shuleni yalikuwaje. Darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Umesema kwamba wewe hukutaka kusomea Azimio. Kwa nini hukutaka kusomea Azimio? Kwa sababu Azimio ni shule ya msingi ambayo iko mtaani, kwa sababu iko Igogo ile kule ni Mwanza South kule Mchafukoga, si ndio? Karibu na uwanja wa Mchafukoga pale.
Kwanza.
Watoto wengi wa Igogo walikuwa wanasoma Azimio. Kama sio Azimio, shule ya msingi Mlimani ambayo pia mimi nilisoma.
Na amesoma ndugu zangu wote.
Kwa nini ulisoma? Kwa nini wewe ulisomea shule ya msingi Bugando?
Kuna kitu kimoja kwanza. Ndugu zangu wengi mimi wote waliomaliza shule wamemalizia Azimio.
Okay.
Ndugu zangu wengi sana waliosoma mpaka brother zangu wakubwa wamemalizia Mlimani.
Okay.
Lakini Bugando hakuna aliyesoma.
Kwa nini ulikuwa unasoma Bugando?
Ni sipendi kwa sababu ni mkubwa, afu pia nilichelewa kuandikishwa. Afu pia kuna wadogo zangu wakawa, kwa kuna mambo mengine ya familia siwezi
Okay. Ah, sawa.
kuyatia hapa, si ndio?
Okay. Yaani okay fine. Kwa mtazamaji labda pengine kama ameelewa ama mimi labda nimeelewa vibaya utanikosoa. Ni kama ulivyoandikishwa darasa la kwanza, aliyekuandikisha either ni mama ama ni mtu yeyote, alitaka akutenge kidogo. Alitaka asikupeleke kule ambako labda pengine utakwenda kukutana na watu wale wale ambao unakutana nao mtaani kwako au na ndugu zako wengine labda wakakuchanganya kidogo.
Naweza nikakutana na ndugu zangu pia.
Kwa mama alitaka uende sehemu nyingine tofauti ambayo ungeweza kuconcentrate na kusoma na kumaliza darasa la saba nadhani.
Ya, nashukuru kwanza Mshua alikuwa busy kidogo.
Okay.
Kwa busy, lakini Mshua alikuwa na mitumbu yake hii ya mashine hii.
Okay.
Na mitego ya samaki nini. Kwa alo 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 tafuta hela, kwa babako yuko busy lakini unakuja kila siku utafuta hela ya nini? Ya kwenda skuli. Unajua kuandikishwa buku mbili.
Ya kipindi hicho nakumbuka.
Umeelewa? Nikabidi nimlilie ba mdogo sana, naona Mshua kama simu zinakuwa yuko busy na kweli ana job kamwajiri baba yangu, baba yangu, baba yangu, yani kawaajiri wadogo zake. Wao kuwalilia ni wale wadogo zake ambao wanakuwa hawana ubizi sana, ambao wanaita mzigo wenyewe ni kumhesabia nani?
Wale wadogo zake.
Mshua. Kwa wale ni vizuri.
Okay.
Pia bibi yangu ambao kamzaa baba, naye alikuwa katika hizo job, yeye anachukua samaki, anajulikana sana Mama Huseni Kamanga hapo.
Okay. Okay, sawa, sawa, sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo bibi vipi? Mimi nimepewa hela nikasome na baba mdogo kanipa 5,000. Kwa hiyo mimi nguo za shule vipi? Na bibi akasema uje jioni nyumbani utazikuta nguo.
Okay. Okay.
Bibi akaninunulia. Kwa hiyo kila asubuhi nikitaka kwenda shule lazima nipite kwa bibi. Bibi alikuwa anakaa Ujaruoni pale nyuma yenu ya magorofa kwa hapa nyuma.
Sawa. Yeah, sawa.
Kwa hiyo nikupitia kule Igogo, nikipita hivi naenda Bugando.
Yeah, unaingilia hivyo tukizao Ujaluoni? Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo lazima nipitie hela ya kula shule.
Shule. Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo yani.
Ukamaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba,
Nikamaliza darasa 7, hapo ndo nimeachia wimbo unaitwa Nazifa.
okay. Hapo kabla ya Tetemesha.
Nilifanya hapo, nimeachia Nazifa ndo Tetemesha, ndo akamtafuta Kid na akamtafuta Samtimba.
Kidbwoy akatafuta Samtimba.
Bana kuna mdogo anaimba, na wale ambao walikuwa wanarekodi pale E2P Records na zile nyimbo zilikuwa zinatambulisha za kina Cherry Amani, Bwana Misosi, Brother Dark Master, umeelewa? Na huyo Zedi. So zikawa zimepewa kutambulisha, lakini nyimbo yangu kwanza ikawa inabaniwa.
Okay.
Kuna manager alikuwa pale E2P. Hapa Bongo Flava wapi?
Okay.
Kulikuwa kuna msanii anaitwa G Press. Umeelewa?
Sawa.
So G Press akawa anaonekana anaimba sana, mimi naimba Bongo Flava.
Okay.
Kwa hiyo jamaa akawa anakataa ule wimbo sipeleke radio, ziende za hawa.
Usiende radio. Okay. Okay.
Sababu hizi Bongo Flava zinapendwa tu. Lakini hakujua kwamba Bongo Flava ndio zinakuja kutengeneza nchi pia.
Okay, sawa, sawa.
So kuna producer alikuwa anaitwa J Adeni, kuna producer alikuwa anaitwa P Mali.
Sawa. Sawa.
Wale wakaona wakasema hapana, tuichomeke humu humu.
Okay.
Hawezi kuiona kwenye CD hivi.
Yeah.
Unaelewa? Kwa yule anaenda kusikiliza ambao alikuwa Kidbwoy, anaenda kusikiliza RFA. Yeye ndio atajua kwamba kuna nini, huyu dogo ana madini. So na Samtimba naye akakubaliana na hilo swala kwamba nichomekeni ngoma ya Nadhifa. Chomeka, ikapigwa ngoma, zikapigwa ngoma. Sasa mimi hata nani ule mudi wa kusikiliza tena radio
Kwa sababu unajua ngoma yako haijaenda.
ijaenda. Kumbe watu wamefanya tu staarabu.
Mafeke nini ngoma imeenda.
Kaniambia dogo ndio hivyo. Nimetulia simu sasa. Hapo kuna Vodafone navikumbuka vile vya rangi ya chungwa.
Yeah, vivi.
Nimeita design.
Hapo umemaliza darasa la 7.
Yep.
Okay.
Hapo nasubiria niende sasa huko juu Mlimani tena secondary.
Ah, okay, sawa.
Halo, hey bibi. Bwana tumekusikia. Yaani Kidbwoy alirudia nyimbo mara mbili.
Okay.
Na akasema Mwanza kuna kipaji ambacho yani ni madini ambayo yako kwenye mchanga.
Yeah, sawa.
Ila watu hawezi kuona. Yaani nahisi kwamba alifikiria kwamba huyu dogo labda kabaniwa, mbona imeikwa yuko huku.
Sawa sawa. Yeah, sawa sawa.
Lakini mbona kaimba kuliko ambao zimepangiliwa, ambao zimeshapewa na taarifa.
Ah, hizo ngoma zingine zote ya.
Lakini taarifa yake sina. Kuna jambo gani?
Sawa sawa.
Ikabidi amtafute producer ambao ameshazitengeneza zile nyimbo alotengeneza.
Some team. Sawa.
Bana kuna dogo hapa anaitwa Sadna. Vipi? Bana huyu tumemweka lakini meneja wa huku naye naona hamuelewi kabisa.